Hey.
I say Mr. T Touch. What yeah, I say Mr.
Oh, Mr. T Touch.
T Touch.
Hey.
A T Touch.
I say a T Touch.
A T, a T.
A T, a T.
Oh.
Nyimbo unaweza ukalia uje.
Naoma, it's a soundtrack. Yani ngoma ukisikia imezungumza situation ya kile ambacho kimetokea.
Yeah.
Of course pia kwenye documentary yako definitely najua kama umesema pia ni ngoma ambayo inahusika zaidi.
Yeah, katika documentary yangu nimezungumza yote tena kwa upana, kwa sababu kwenye nyimbo ulikuwa unafuata vina, kwa hiyo huwezi kuongea vitu vyote, ila kwenye documentary kila kitu nimezungumza, kila kitu.
Yeah. Ina dakika ngapi?
Lisali moja na dakika 5.
Tutaizungumzia vizuri zaidi. Hii situation katika hii ngoma nimewasamehe. By the way, kwanza hakuna kitu kizuri kama kumsamehe mtu. Valentine's Day ndio hii, ladies and gentlemen, upendo kwa kila mtu. Tip yetu pia ambayo Times FM tunakupenda, tunasisitiza ni kumsamehe mtu, yes. Wakati washikaji wameisikia hii ngoma, akugusa hivi, kwambia chochote au mikausho tu?
Kwanza kwa bahati mbaya wakati tunaiachia nilikuwa katika kituo kimoja cha redio nikakutana na Climax.
Yeah.
Aliniliza kwa sababu alikuwa anaendelea kuongea shiti, da. Unanielewa? Yani alinifanya nikalia. Na afu nikaona nikaona kwamba watu wanaweza wakadharau, wakaona da Baghdad hadi analia kama mtoto mdogo na nini, ila kuna time kuna vitu vinakuumiza.
Yeah, ukianza kukumbuka zile situation.
Tulikuwa familia, unajua. Yani tulikuwa napozungumza familia ni kwamba anaweza kwenda kulala kwao, anaweza kulala kwetu.
Yeah.
Sasa unajiuliza bila sababu ya msingi tu mtu anakupa shit za ajabu ajabu. Kwa kweli yani iliniuma sana, kwa sababu unajua sio safari ambayo tulikuwa tunafikiria itafikia pale ambapo imefika.
Nini kilitokea?
Definitely kwamba Climax alikuwa mwanangu sana.
Yeah.
Tulikutanishwa na jamaa mmoja anaitwa Teacher pale Zizu.
Yeah. Mhm.
Baada ya kukutanishwa ndo akanipeleka kwa Mensen.
Yeah.
Mensen akawa anataka mimi nimsupport kwa ajili ya kucheza kazi zake radio ambayo nilikuwa nafanya kazi.
Yeah.
Sasa nikamwambia wewe sio msanii mzuri kama ulivyo kwenye production.
Yeah.
Baada ya kunipa beat ya Kamba tu Kamba.
Mhm.
Ilikuwa ni siku ambayo naenda kwenye show, kwa hiyo nikamwambia nipe tu beat nitaenda kuimbia kwenye event leo, lakini nitaifanyia kitu.
Mm.
Kwa hiyo rafiki yetu tulianza hivyo kama kawaida, lakini mimi nikawa nimemuona kama ni Mensen ni mtu fulani wa karibu sana kwangu.
Yeah.
Kuna nyimbo ya ilikuwa Climax inaitwa Sura za Mapene, tulikuwa tunaenda kushoot.
Yeah.
Wakati tunaenda kushoot tukahitaji mtoto wa kike ambaye anaweza kuifanya kama video queen, ambaye alikuwa ni Anita.
Yeah.
Yupo kwenye video ya Tila Lila ya Mr Blue, yuko pia katika video ya Dirty Player kina ya Waswazi.
Yeah, yeah, blue. Mhm.
Sasa yule msichana alipokuja pale kila mtu akawa amemwakia. Yule msichana akatafuta kama mwamvuli kwa Baghdad ili akae na nini, watu washumu kwamba mimi boyfriend wake ili asiwe anasumbuliwa.
Yeah, mwamvuli.
Mwamvuli. Kwa hiyo nikawa naye na nini, tukaigiza igiza, mwisho wa siku akakolea.
Yeah. Mhm.
Mambo yakawa mambo mpaka nikaanza kujiita Baba Anita.
Mm.
Nilikuwa nimelewa kwake.
Mm.
Tumeishi naye kwa mwaka mmoja na nusu, lakini hatukuwahi kufanya chochote kile.
Yeah.
Yani kwichi kwichi hazikuhusika.
Mhm.
Sasa kwa muda wote huo labda akahisi kama mimi
Auamshi.
kama alivyotajwa na New kwenye nyimbo ya Nay.
Kama Dimples.
Sijasema bwana.
Mimi nimesema.
Okay. Kwa hiyo akawa anahisi hivyo.
Uh-huh. Uh-huh.
Mimi nilikuwa sifanyi naye chochote kwa sababu alikuwa ni mlevi to the maximum.
Uh-huh.
Na mimi situmii kilevi chochote.
Mhm.
Sasa badala yake nikawa naambiwa na watu kwamba natoka na Mensen.
Mhm.
Nikawa siamini kwa sababu Mensen ni mwanangu sana for that time. Sasa kumbe Climax alikuwa anafahamu hiyo siri, lakini hakuwahi kuniambia. Alikuja kuniambia mtu mwingine tu wa kawaida.
Mm.
Huwezi amini, asubuhi yake Anita alikuwa ametoka kuniomba kiasi cha pesa ambacho hakipungui zaidi ya 200.
Mm.
Ilikuwa zaidi ya 200 yani.
200,000.
Kama 280,000 hivi, 300,000.
Uh-huh. Uh-huh.
Kwa moyo mmoja nikamkunjulia, nikampa, afu nilikuwa nataka niende Kariakoo nikanunue nguo.
Yeah.
Sasa jioni yake naambiwa kwamba wako hoteli fulani wamepumzika. Kwa hiyo akilini mwangu nikawa nasema ina maana pesa yangu ndio mwana kaenda kukunjulia, kufumulia.
Yeah. Climax. Uh-huh.
Mensen sasa.
Mensen, uh-huh.
Nikampigia Climax nikamuuliza, akaniambia isemi sifahamu chochote. Nikampigia Chibwa akaniambia mimi sifahamu chochote. Ingawaje walikuwa wanafahamu ila walikuwa hawataki kuingia kuwa
Kwa sehemu. Yeah.
Kwa hiyo mimi nilichofanya nikaenda eneo la tukio, nilivyoenda eneo la tukio nikakagua kidaftari kile, kweli nikakuta toka da amerudi da. Si unajua kwa vile vidaftari vile vya pale reception.
Yeah. Ukitoka da upo hapo hapo ndani ya da.
Kwa hiyo da nikathibitisha, ikaniuma. Siku hiyo nadhani ningeweza kutumia hata kilevi kikali kidogo, ningepiga bapa.
Yeah.
Nikachomoka zangu pale, nikampigia Mensen. Mensen akaniambia mimi sijafanya kitu chochote. Kikubwa watu ambao hawafahamu, mimi nilikuwa naishi, mamangu alikuwa anaitwa Maruhani.
Mm.
Wakati narudi nyumbani nikaambiwa na mama kwamba kuna kitu kibaya, kuna rafiki yako anakufanyia. So mimi sikuwa na believe sana. Mensen alikuwa anafikia hatua hadi anataka kunitafutia watu kwa ajili ya kuniua and all that.
Kwangu mimi haikuwa kitu kizuri. Alafu watu walikuwa wanakuja kuniambia ni wauni tu. Kwa hiyo nikawa nasema jamaa amenipigia mashine yangu, lakini pia anataka kufanya na hivi. Nikaamua kukata kabisa mguu wa kwenda kule. Kwa hivyo since that day nikasema sidhani kama nitakuja kukaa karibu na Mesen tupike na kupakua kama tulivyokuwa tunafanya zamani.
Do. Alright, Baghdad narudi. After a very short break, ladies and gentlemen, hii story itaendelea. Usiondoke. In the playlist mimi ni Lil Ommy.
Hivi sasa ni saa 7 mchana.
101.5 Times FM Valentine's Day, tunakupenda.
The Playlist na Vodacom.
Vodacom, kazi ni kwako.
Mastaa wanapenda movies, bling bling, outing hivi, lakini hakuna asiyependa mziki. Unataka kujua ni ngoma gani tano kali ambazo star wako anapenda? Tune in kwenye show kubwa ya weekend, The Playlist. It's all about music.
Show kubwa ya weekend, the playlist, and you already know, you all know that, huh? Nipo na Baghdad kwenye the playlist. Yo Baghdad, tulikuwa tumeishia pale ambapo Mesen amekufanyia yale ya kukufanyia and then ukarudi kwa bi mkubwa, unasema ni maruhani, akakwambia kwamba like kuna kitu kibaya unafanyiwa.
Kilinishtua lakini sikuamini, kwa sababu sikuwa naamini hivyo vitu.
Yeah.
Ila wiki chache zilizokuja mbeleni kuna washikaji tena wauni wakanifuata wakaniambia, mwanangu sikiza nikwambie, sisi tumeambiwa tukufanyie kitu hichi, kitu hichi na kitu hichi. Walikuwa wanatakiwa kunitafuta na kunifanyia vibaya, yani kunigeuza. Lakini sisi tumeamua tukuchane kwa sababu tuwe mwenetu na nini, tumeona mshikaji wa Sins and all that, kwa hatukuona kama ni kitu kizuri.
Yeah.
Nikawatupia tu hela kidogo washikaji na nini, wakawa wamenifungua. Kwa hiyo sikuona kama kuna sababu.
Na walikuchana kabisa kwamba wametumwa na nani zile nini.
Wakaniambia yani, unanielewa, wale wakanipa diratiba na wakaonyesha wanaonyesha hadi simu, bwana jamaa katupigia juzi kati, au tumpigie tu mweke loud hapa na nini.
Yeah, I say. Noma yani, noma. Mbona noma hiyo mwanangu? Da.
Unajiuliza yani inakuwa vipi wakati mtu tulikuwa tunapika na kupakua.
Yeah.
Kwangu mimi sikutaka ukaribu wake wala Anita. Though Anita alikuwa ananiomba msamaha sana, alikuwa anakuja hadi kwa bi mkubwa kwa ajili ya kuomba radhi.
Yeah.
Ila mimi nilikuwa naona kama nikiendelea kuwa na Anita naweza ikawa ni nafasi nzuri ya pengine Meka kunimaliza vizuri. Kwa wote niliwaona tu kwamba wako njia moja.
Yeah.
Mwalimu Nyerere alikuwa anasema aliyetoa na aliyepokea wote mankanya.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa naona wote wako katika njia moja, kwa hiyo nikaona nisitishe mahusiano yangu na Anita na Mesen pia nikasitisha vile vile. Hasa mimi na Mesen ndo tulikuwa viongozi katika Mexicana.
Yeah, na ndio beef ilipoanzia hapo.
Problem ilikuwa hapo, na kikubwa kilichofanya Mexicana ivunjike ni kwa sababu watu walikuwa wanajua Mesen sasa akawa kwamba ambaye atakuwa rafiki na Baghdad hawezi kuja kurekodi bure kwangu, hatuwezi kufanya naye kazi.
Yeah. Du. Kwa hiyo iliathiri kila mtu.
Na Baghdad naye akawa anagoma kama mkileta kazi za Mesen mimi sipeleki redio.
Mvutano, mvutano.
Umenielewa? Kwa hiyo amua wewe fanya kazi kokote ila ukiniletea fresh.
Yeah.
Kwa hiyo kuna watu tukawa tumewaathiri ambao walikuwa hawana nguvu.
Wako involved.
Yeah, lakini mtu kama Chibwa na Tana wakawa wapenzi na wakaanzisha kundi lao linaitwa Tanchi, na mwaka huo ukawa mafanikio, Chibwa akachukua tuzo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna watu walisogea, lakini kuna wengine member da sasa hivi nakwambia wengine wako Dodoma wanalima, which is so bad. Yani naumia kwa sababu ni sisi ndo tulifanya wao waishi maisha ambayo ni
Mlikuwa mna vision, mlikuwa mnataka mfike sehemu fulani hivi.
kubwa sana.
Lakini katikati ndio issue ikaja ikatokea.
Kwa sababu Mexicana ilikuwa ni kundi ambalo lina ladha ya reggae, dancer na hip hop.
Mlifanya poa.
Na huwezi amini tulifanya nyimbo moja tu.
Mlikichafua. I say ilikuwa noma, kamba to kamba.
Official track ilikuwa ni kamba tu kamba tu.
Noma.
Yaani ile diss lunduno.
Around 2012, 2000, yeah, 2012 up.
Yaani ninavyokuambia ni kwamba tulikuwa tunapata deals kubwa sana.
2012. Noma.
Kubwa mno.
Noma.
Yeah, kwa hiyo ilituathiri kama kundi ili affect, na sina yani kwa mimi ninavyojua muziki kwa uzoefu wangu wa muda mfupi niliofanya, sidhani kama Mexicana tena inaweza kurudi katika nafasi ile.
Okay.
Kwa sababu kikubwa inatakiwa Baghdad na Mesen wapikwe katika chumba kimoja tena, which haiwezekani.
Yeah. Haiko tena.
Yani haiwezi kuja kutokea. Labda tukiwa marehemu tuzikwe katika kaburi moja.
Da. Lakini kuna watu pia wanaapa kwamba hata kwenye maiti yangu huyu fulani asifike. I say hiyo situation ilikuwa ni mbaya sana.
Hiyo mbaya, lakini mimi sikufika huko.
So what did you do wewe kama Baghdad, ulifanya nini?
Niliamua kuingia studio na kuwamaliza hasira zangu, ndo nikaandika nimewasamehe. Baada ya hapo nikatangaza tu msamaha kwao. Nikasema kama kuna kitu aliwahi kunikosea acha nimwachie Mungu, kazi yake ndo kuhukumu, nsimuingilie.
Yeah.
Kwa hivyo nimeamua tu kwamba Mesen sidhani kama nitakuja kufanya naye kazi yoyote, sifikiri.
Yeah. Yeah.
Climax ni mshikaji wangu, tumemaliza tofauti, hatuna beef.
Yeah. Yeah.
Chibwa ni mwanangu, tunapiga naye story. Wengine wamebaki kuwa wanangu tu, hawakosekana.
Yeah.
Ndio maana tumefanya project lakini hatujafanya kwa Mesen.
Okay.
Walinifuata mara kwanza, tulipigia na simu tu kama crew, oya wanangu, kwani tusingie studio tena tufanye kazi? Nikasema poa, haina noma, lakini tusifanye kwa Mesen. Tukakubaliana kwenda kwa Mr. T Touch, tukafanya dude ikamalizika.
Do I say? All right. Tutaongea zaidi kuhusiana na hiyo. Ladies and gentlemen, nipo na Baghdad kwenye the playlist. Anatupa part kidogo ya documentary yake. Ina saa moja, right? Nipo na Vodacom, kazi ni kwako. Pata saa moja bure ukiwa mikoa mingine. Dar es Salaam ongea saa 2 bure. Jiunge na Ongea Daily kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli. Valentine hii wapigie unaowapenda kwa kujiunga na Ongea Daily, maisha yanakuwa murwa. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, unajiunga bure. Mwana anafunguka vyema sana by Shabani Rapwi, kijana mchapakazi aka mtu wa classic toka Chamazi, team Shire pamoja. Alright, nakubaliana na Baghdad, imejirudia tena. Anasema da, kwa nini wasipatane? Kama anasemaje, kama amehamia or kama ameamua kuwasamehe. Nadhani umesikiliza situation wewe mwenyewe. Lara, but now Baghdad, tunaenda tunafinya ngoma gani tena ingine kwenye the playlist na kwa nini tuendelee na mastori?
Nafasi ya 4 ni Asante.
Asante.
Yeah. Hii ninaisikiza sana baada ya kupata mtoto na baada ya kuoa. Namshukuru Mungu kwa kila jambo.
Yeah.
Siku moja wakati nimetoka tulikuwa hoteli, nyumba ya kupumzika na Anita, na nilishindwa kufanya naye chochote wakati tulikuwa tumepanga kwenda kufanya naye kitu.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka aliniambia hata ukipata mtoto kamcheki DNA, hutafanana naye hata kope. Kwa hivyo when nikiwa niko nimembeba mtoto wangu, nikiwa nasikiza Asante, yani na feel hata kulia. Yani nikisikiza Asante ya Yemi Alade, nakumbuka sasa kwamba Anita aliwahi kuniambia kwamba hata ukipata mtoto kamcheki DNA, hutafanana naye hata kope. Yalikuwa ni maneno mazito sana kwangu. Ukiangalia leo nina mtoto, why nisimshukuru Mungu?
Yeah.
Kwa hiyo ni moja kati ya track ambayo
Kwa nini alikwambia hivyo? Like kulikuwa like imefika point ameona like kama ulivyosema kwamba mjomba ndo zile au yani au alijazwa.
mimi nilikuwa na misimamo. No, nilikuwa na misimamo. Though alikuwa anataka sana hicho kitu na mimi. Mimi nilikuwa na misimamo. That day nilishindwa kufanya hivyo kwa sababu ya vitu viwili. Ndio siku ambayo nigundua Anita alikuwa na mtoto alafu alikuwa hajawahi kuniambia.
Do.
Kwa nikaona mtu ana mtoto alafu hawezi kuniambia vitu kama hivyo ni vitu Umeelewa?
Amekuturn off.
Kwa hiyo nikawa nimefikiria mbali sana, nikahisi kama anaweza kufanya chochote katika maisha yangu, anaweza hata akaniua basi, kama anaweza kuficha siri kubwa hivyo.
Hapo umeniambia ni mwaka mmoja mpo.
Tuko 2 years.
2 years alafu amemute.
Miaka miwili.
Kibabe sana hiyo.
Kibabe yani. Sasa kwa sababu lakini mimi pia nilikuwa sishughuliki, kwa hiyo pengine ndio maana ikawa ngumu kugundua kwamba umenielewa.
Yeah, ready now. Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na misimamo yangu na niko hivyo yani hata katika maisha yangu sasa hivi. Kwamba sio mtu wa kukurupuka kurupuka.
I wish any endelea. Yeah, nimekusoma.
Umeelewa? Kwa hiyo nikisikiza Asante ya Yemi Alade nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu katika mwaka huo mmoja nimeweza kupata mtoto, nimeoa. Alhamdulillah maisha yangu yanaendelea
Ah, I say. Alikuwa na guts, alikuwa na courage.
sana.
Kwambia hivyo. Kapime DNA.
Pombe.
Ah.
Zilikuwa zinaongea pombe. Alikuwa na wish awe na mtoto na mimi.
Kwa nini tuna blame kwenye pombe? I don't like the idea ya kublame kwenye pombe.
Mimi
I don't know. Mimi personally. Mtu akifanya kitu mimi najua amefanya kitu, whether ameamsha au vipi.
no, wanasema mtu ambaye anatumia kilevi akiongea anaongea moyoni ambayo hawezi kuambia akiwa.
Yes. Ndio maana mimi nasema I don't blame it on pombe.
Kwa hiyo inawezekana tu blame yeye mwenyewe tu vitu ambavyo alikuwa navyo rohoni.
Yeah man, yeah man. No, by the way sitaki kumshtumu yeye, sitaki kuingia kwenye situation yenu, lakini personally mimi huwa sipendi mtu hata akizingua eti kwa sababu alikuwa mlevi. Hell nah, amezingua, amezingua, period.
Ya inawezekana kweli.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nilikuwa naamini labda pengine pombe nampelekee kufanya vitu ambavyo havifanyagi akiwa na akili za timamu.
Yeah.
Yeah.
Alright, ladies and gentlemen, tutakuja kusikia Yemi Alade anaibonyeza Baghdad kwenye the playlist.
Oh, oh, Papa, asante. Kweli we ni Mungu.
Na Gode Swahili version ya Yemi Alade kwenye the playlist inasikika. Najua una enjoy nayo hapo kitaa. Eleme.
Okay, let's go.
Tende, njia ni moja na anayejua njia ni moja, ila wapo wataka kurubuni kwa njia moja. Kama ulifata moja basi watakupa moja, watakulaghai kwa lugha moja, kwa weni soja na kwa wingi vihoja. Utajawa na woga, utapewa mbilimbi mbichi wa kudanganya ni boga, watachinja kwa haki, utalishwa mizoga, utagopeka mpaka wachawi waseme umeroga. Akishinda moja Mungu anafungua 11, akileta mada Mungu na nawajibu kwa moja. Niliachana na moja, nimepewa 100 bila buku laki zikiwa 100 haiwibi japo sijahiti kama Tupaki na mimbishi kama Zebaki, wachapa kopi wamesha noti kuwa na dream kama mswaki, nafata nyayo kama Zabigi Dedi mane kama Pididi, niko speedy BGHDAD kama kaao, niko pamoja na wale wote walonifanya mikusogea, japo maheta wali bana ila walinge hapa kutokea. Thank you mafanzi kwa kunifanya mikuwa topic wao, wale maheta walonidisi leo me favorite wao, rest in peace waliovuta saluti nilowakuta, wananchi tuko pamoja kwa sijanza kuwazabata, pia mademu niko pamoja na wenye love kama mafana, sio hey bag I love you, oh I'm sorry, mimi na mpenzi na mke kabisa.
Baghdad, time yetu kama inasogea faster sana, chap chap.
Sure.
Kuna story pia ambayo nimeiona kwenye documentary yako, utaicover kutoka kupungua kilo.
Yeah.
Tell us about that. Ulikuwa na kilo ngapi mwanzo?
154.
154 na sasa 70.
70.
The idea ilikuwa
Ni kwa sababu nilikuwa shemeji yao alikuwa hataki mtu bonge. Hilo lilikuwa kwanza, alafu la pili nilikuwa naumwa sana. Nahisi ndo watajua kwa nini track namba 1 nimeichagua live. Nililazwa Muhimbili kwa miezi 3. Tena mwezi mzima nilikuwa nimelazwa ile sehemu ambayo huko hawaingii watu wengi, ICU. Watu wanaingia wanavaa mavazi tofauti na nini. Kwa hiyo nilikuwa kama naiona kabisa kaburi ile pale. Shida ilikuwa ni unene tu. Unene ndio ulikuwa unasababisha niwe na sukari na mapresha. Kila dawa alikuwa anajitahidi wanashindwa. Kwa hiyo daktari wa Muhimbili pale akamshauri mama, akamwambia huyu kila dawa tunampa baada ya sukari kushuka inapanda, pressure inazidi kuwa juu kwa sababu ya mwili ana mafuta mengi. Kwa mamangu akaamua kunisaidia na namshukuru Mwenyezi Mungu na nikaweza kufanikisha hilo. Na mimi naamua kuwasaidia watu wote ambao ni vibonge waweze tu kunitafuta. Mimi nitawasaidia kwa moyo mmoja kwa sababu hata mimi najua matatizo ambayo wanayapata mtu bonge.
Okay.
Yeah.
Watoto wa kike wapendi bonge bana. So right now unaenda unafinya ngoma gani tena ingine kwenye the playlist na kwa nini?
Alive, ngoma ya Bracket pamoja na Diamond. Kwanza nimependa uandishi wa Diamond na namsifia jamaa. Natoa shout out kwa sababu kila ngoma anayofanya na Future na msanii wa nje anaongeza anaimba Kiswahili.
Yeah.
Aendelee kufanya hivi ili aendelee kupromote Kiswahili. Na Alive ni track ambayo inanikumbusha wewe niko katika kitanda Muhimbili katika wodi ya Mwaisela. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo nimeweza kutimiza mwaka 24, niko na mtoto wangu na familia yangu. Thanks to God.
All right.
Yeah.
Baghdad, nashukuru kwa time yako mwanangu.
Mimi nikushukuru wewe brother.
Au sio anytime mwanangu, nyumbani hapa.
Sasa unajua ya mwaka miaka 5 ijayo naanza kucheki mwaka ya mwaka 2020 interview na kucheki 2017.
Unaibook mapema.
Show la kibabe ili baba.
Naomba mwanangu. Bana, nashukuru Vodacom kwa kuweza kuipower the playlist second hour. Nashukuru kwa Red kwa kuweza kuwapa zawadi nzuri wale mafans wa the playlist. Nashukuru kwa wewe kuweza kusikiliza, kutuma SMS, kucall in and stuff like that. Guys, nawatakia Valentine njema. Bana, Alive bracket Diamond Platnumz anaimalizia Baghdad kwenye the playlist. I'm out. Weekend njema, huh?
Mastercraft on the beat.